السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuiona siku ya leo, lakini pia sio kuiona tu, bali tumeiona katika hali nzuri ya kiafya, hali nzuri ya kifikra na hali nzuri ya kimaisha, kiasi ya kwamba twaweza kusema asilimia kubwa kama si yote katika sisi tukitoka hapa baada ya sala tuna imani kwamba tutakwenda tukapate riziki. Wako wengine katika nchi zingine ambao leo hawakuamka katika afya nzuri, na kama wameamka katika afya nzuri basi hawajui wakitoka misikitini watakwenda wapi, kulingana na hali za kiusalama, kulingana na hali za kiamani zilivyodorora katika sehemu zao. Sisi ambao tuko katika amani, tuko katika hali nzuri, tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, tusemeni alhamdulillahi ala kulli hal. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika mashekhe ameandika kitabu chake akakiita Fawaidu min Qissati Yusuf, faida zinazopatikana katika kisa cha Nabii Yusuf. Shekhe huyu aliyeandika kitabu hichi, faida zinazopatikana katika kisa cha Nabii Yusuf, ni katika mashekhe maarufu anaitwa Sheikh Ibrahim bin Abdullah al-Mazru'i. Amesoma kisa cha Nabii Yusuf katika Qur'ani, akakielewa vizuri na akaona mule ndani ya kile kisa kuna faida nyingi ambazo Waislamu kuna dharura wazijue faida hizo. Waislamu watazijua vipi? Akaona aandike hicho kitabu Fawaidu min Qissati Yusuf, ili kikiweza kusambaa ulimwenguni, kikiweza kutiwa kwenye mawebsite, mtu iwe ataweza kukipata asome zile faida alizoziona yeye ambazo ziko katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Sasa katika kitabu hicho aelezea zile faida za Nabii Yusuf. Mwanzo kabisa ameyafungua maneno yake akisema, inna fi hadhihi alqissati ayatun wa ibaru wa fawaidu mutanawwi'a wa hikamun adhima. Katika hichi kisa, akusudia kisa cha Nabii Yusuf, kuna aya nyingi, kuna mazingatio mengi, kuna faida nyingi.
Vile vile kuna hikma nyingi ndani ya kile kisa. Sasa akaanza kutaja faida ya kwanza, faida ya pili, faida ya tatu na kuendelea. Sasa ninapopataka mimi ni alipofika katika kuelezea faida ya tatu, akasema maneno haya: yajibu alhadharu min adh-dhunubi allati tuaddi ila dhunubin ukhar, au kwa ibara mzuri zaidi, yajibu alhadharu min adh-dhunub. Faida ya tatu ambayo ukisoma kisa cha Nabii Yusuf utaipata, huyu shekhe ashakueleza katika kitabu chake. Ni faida gani? Ni kwamba ni lazima Muislamu ajitahadhari na madhambi. Shekhe anasema hiyo ni faida iko katika kile kisa. Ni lazima Muislamu ajitahadhari na madhambi. Anasema khususan adh-dhunubu allati yatarattabu alaiha dhunubun ukhar, haswa haswa yale madhambi ambayo yanakupelekea wewe uende ukafanye madhambi mengine. Dhambi lolote ambalo la kupelekea uende ukafanye dhambi lingine, watakikaniwa ujichunge nalo zaidi. Yani huyu shekhe hapa atufungulia mambo mawili, kuna madhambi, kisha kuna madhambi yanayozaa madhambi. Kuna dhambi ukilifanya pale pale story imeisha, ni wewe ukatubu kwa Mwenyezi Mungu. Na kuna dhambi ukilifanya litakupelekea ufanye dhambi lingine, litakupelekea ufanye dhambi la tatu, litakupelekea ufanye dhambi la nne, kwa sababu ya lile dhambi la kwanza ulilofanya. Ndicho anachoeleza huyu shekhe, faida aliyoipata. Asema Muislamu lazima ajitahadhari na madhambi, haswa haswa yale madhambi ambayo yanapelekea ukafanye madhambi mengine. Kisha akafafanua maneno yake, asema wayatasalsalu sharruha, madhambi ambayo shari yake yaendelea. Dhambun yatarattabu alaihi dhambun, dhambi la kupelekea ukafanye dhambi lingine. Thumma dhambun, ya kupelekea ufanye dhambi lingine. Thumma dhambun, ya kupelekea ukafanye dhambi lingine. Jiepushe sana na madhambi mfano kama haya. Kisha akasema huyu shekhe, kama faala ikhwatu Yusufa bi Yusufa alayhi salam, hivyo ndivyo walivyofanya ndugu zake Yusuf kumfanyia Yusuf alayhi salam. Walifanya dhambi moja, wasijue kwamba hilo dhambi moja litazalisha madhambi mengine. Dhambi gani ambalo walianza nalo? Walianza dhambi la kwanza, wakamfuata baba yao, wakamwambia baba, arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Baba, kwa nini wewe ukitutuma sisi tupeleke wanyama malishoni, Yusuf hutupi tukenda naye? Kwa nini? Kwa nini Yusuf ambakisha nyumbani hapa, wakati sisi ndugu zake twatoka twenda huko kwenye kulisha wanyama? Twakuomba tupe huyu Yusuf kesho tuende naye. Arsilhu ma'ana ghadan, tupe tuende naye kesho. Tukienda naye kuna mambo mawili atayapata. La kwanza yarta, la pili wayalab, ataenjoy, atacheza huko. Wa inna lahu lahafidhun, ongezea, tutakuwa tumlinda, tumhifadhi, tumkinga na mabaya. Baba aambiwa na watoto wake, tupe mdogo wetu twende naye malishoni, tukienda huko ataenjoy. Sasa ni mtoto mdogo gani ambaye akisikia habari ya kuenjoy huwa haitaki? Aambiwa kabisa tukienda beach, aambiwa mtoto tukienda zetu sijui wapi, utaenjoy, utafurahi. Ni mtoto mdogo yupi ambaye akiambiwa utaenjoy huwa hataki kwenda? Tukienda na wewe swimming pool utaenjoy baba, alafu aseme mimi sitaki kwenda huko. Ulisikia wapi jambo hilo? Sasa Nabii Yusuf alayhi salam, ndugu zake wamwambia baba, tupe huyu kesho twende naye na twakuahidi atafurahi na ataenjoy. Sasa urongo waanzia hapa. Dhambi la kwanza la urongo limeanzia hapa. Wanamwambia baba Yusuf ataenjoy na atafurahi, atacheza.
Ataenjoy vipi Yusuf? Atacheza vipi Yusuf? Wakati wao walikuwa tayari washaeka meeting kabla ya hapo, washaeka kikao kabla ya hapo chao wao peke yao. Wakaanza kuambiana, kwa nini Yusuf na mdogo wake wapendwa zaidi na baba kutuliko sisi? Yawaje sisi ndo wakubwa, halafu baba hatupendi sisi sana kama anavyompenda Yusuf na mdogo wake? Haiwezekani. Lazima tufanye kitu baba yetu atupende sisi kama anavyompenda yeye, ama amsahau yeye atupende sisi peke yetu. Hichi ni kikao kilifanywa kando kabla kwenda kumwambia baba tupe kesho twende naye. Walikuwa washaeka mitingi yao kando. Katika hiyo mitingi walikuja na maamuzi pia, walijadiliana mbona iwapendwa kutuliko sisi, kisha wakatoa na maamuzi. Maamuzi gani walitoa? Walisema uktulu Yusufa, jamaa, ili baba yetu atupende Yusuf lazima tumuue. Watu wanaopanga kumuua mdogo wao kweli wakaenda kumwambia baba, tupe huyu kesho ataenjoy. Huwa kuna kuenjoy kule? Wamepanga kumuua, kisha amwambia baba tupe akaenjoy. Hilo neno tupe akaenjoy la ukweli la urongo? Neno la urongo. Ni mpanga kumuua, wamwambia baba tupe kesho twende naye ataenjoy. Kwenye kikao kabla ya hapo wamesema uktulu Yusuf, muueni, na msipomuua, mkiona kumuua ni nzito sana, awitrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Tukiona kumuua ni tatizo, tumtupeni sehemu mbali huko, tumpeleke mbali ili baba yetu asimuone tena, awe watuona sisi tu. Bila shaka baada ya muda tutatubu kwa Mungu, atatusamehe dhambi zetu, tutaendelea na maisha. Kwa hiyo hawa watu kwenye kikao chao mambo yalikuwa mangapi? Mawili, tumuue au tumtupe ardhi ya mbali huko. Kisha walipomfuata baba wamwambia tupe, twende naye kesho, atacheza, ataenjoy, atafurahi. Hapa ndipo mahali pa kwanza walipoanza kuifanya dhambi ya kuzungumza urongo. Baba akawapa Yusuf, wakaenda naye. Kwa kuwa walichokisema jana ni urongo, hakuna kuenjoy wala lolote. Walipofika walitekeleza yale maazimio ya kwenye kikao chao, aidha kumuua ama kumtupa ardhi ya mbali. Wakayatekeleza hayo, wakamtupa kwenye kisima. Qur'ani imetueleza yote haya, twayajua. Walipomtupa kwenye kisima, lile dhambi walilolifanya la kwanza la kusema urongo kwa baba yao, sasa laanza kutengeneza madhambi mengine. Ndio ule shekha akatwambia tujitahadhari na madhambi yanayozaa madhambi. Kuna madhambi yanazaa, ukifanya utafanya lengine, ukifanya utafanya lengine. Kama vile unavyoambiwa tembo ni haramu, kwa sababu ukinwa wewe jua na mengine utayafanya. Ukienda ukilionja, jua madhambi mengine yote utayatenda, kwa sababu ni dhambi ambalo latengeneza nini? Madhambi mengine. Wale wakaingia kwenye dhambi la pili, wakamwendea baba yao usiku. Qur'ani yasema wajau abahum ishaan yabkuna, wakaja usiku walia, waliona tukirudi mchana tutaonekana macho makavu. Kama vile saa ingine unamwambia mtu kitu cha urongo mchana kweupe, mpaka mtu akwambia salala mchana kweupe, wanidanganya hivyo kweupe, yani kama vile hata haya huna wewe. Hawa waliona tukienda mchana, hapana, twende usiku. Usiku giza giza lile, wakaingia na vilio hivyo, wewe mwenyewe ukivisikia wajua hapa kunkufa mtu kweli, hapa kweli kuna mtu amekufa. Vilio, kwa sababu lazima ulie kilio ambacho anayekuangalia atajua Yusuf ankufa kweli. Kwa hiyo si kilio cha kubahatisha, wewe mwenyewe vuta tu taswira, walia kilio cha mtu aliyokufa, wewe aliaje? Ule bwana mmoja tumemsikia shekhe wetu akieleza, asema kuna wakati alikuwa ameiba pembe za ndovu miaka ya zamani huko ya tilka ummatun qad khalat.
Sasa hiyo ataka kupita nazo sehemu ambazo zina askari, akajiuliza nitapita nazo vipi mimi? Na hapa hizi ni biashara ya haramu. Akaona la kufanya, wacha nitandike sanda, alafu mimi mwenyewe nijiweke hapo nyuma, nijifinike finike, nikodishe wanawake walie. Waambie angalia, tukipita pale tu kila mmoja wenu nampiga 1000 yake. Ule bwana asema tukifika kwenye ile roadblock, wanawake walilia kwamba huyu hapa maiti. Walilia asema mpaka nikajiuliza mimi nakufa kweli ama namna wanavolia kwa shaki. Akajishuku, isijekaa mimi nishakufa kweli, manake hichi kilio hapana, si cha kawaida, mimi sijekaa ninakufa. Sasa wale walilia kilio kitakachoaminisha kwamba Yusuf ankufa kweli. Urongo wa pili. Na ndio pale ukaambiwa hata ukiwa kadhi ama wasikiza kesi siku hiyo usidanganyike na vilio. Kuna watu mahodari wa kutengeneza vilio na uwarongo. Ni ule msemo wa Kiarabu, dharabani fabaka waraha fashtaka, amenipiga akalia yeye, akenda yeye kushtaki, na yeye ndo alonipiga, alafu yeye ndo alolia. Kuna watu mahodari wa kutengeneza vilio. Ule mwanamke mmoja alikwenda kupeleka mashtaka yake kwa kadhi, ikawa yualia kila akiambiwa sema mama, kilio mama, basi futa machozi, zungumza tukusikie kilio. Hawezi kusema. Kuna bwana mmoja uko hapo kando akamwambia yule kadhi, humuoni mwanamke anavolia wewe? Huwezi kuelewa kwamba mwanamke ameonewa, angalia hichi kilio. Wale shekha akamwambia taratibu shekhe, pole pole. Hata ndugu zake Yusuf pia walimjilia baba yao wakilia na walikuwa warongo. Hapa kilio kando, tunataka ushahidi. Si kila kilio ni kilio cha ukweli. Tunataka ushahidi. Walikuja ndugu zake Yusuf pia wakilia hivyo hivyo na walikuwa warongo. Dhambi lile la kwanza likatengeneza dhambi la pili. Wakaja kwa baba yao wakilia, wameibeba kanzu ya Yusuf, wameipakapaka damu, wamekuja pale, wajau ala kamisihi bidamin kadhib, damu ya urongo, yote wapate kuaminiwa kwamba wao ni wa kweli. Angalia madhambi yanavyozaa madhambi, hawakutosheka, dhambi lingine likazalika. Qur'ani yatuambia washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda. Baada ya kuona watu wamtafuta Yusuf, Yusuf aweza patikana tukafedheheka, walimuuza ndugu yao pesa duni, wakanu fihi minazahidin, hawamtaki hata kumuona, wakamuuza ndugu yao. Dhambi lingine. Shekhe akwambia huu ndio mfano wa madhambi yanayozalisha madhambi mengine. Ndio na wewe Muislamu ikawa yuwakuhadharisha kuyafanya madhambi ambayo madhambi hayo yanazaa madhambi mengine. Si kwamba hayo yasozaa ukayafanye yote, madhambi hayafai, lakini haya huku ndiyo hatari zaidi, kwa sababu ukifanya bado dhambi zake za kufuata na bado waendelea kufanya madhambi mengine kwa sababu ya lile dhambi la kwanza ambalo wewe ulianza kulifanya. Hawa ndugu zake Nabii Yusuf, siku ukweli ulipojulikana kwamba wao walikuwa ndugu yao hakufa, hakuliwa na wanyama, ni wao wale walioyafanya. Yusuf yuko, walimwambia baba yao nini? Walimwambia, ya abana istaghfir lana dhunubana, baba yetu tuombee msamaha kwa Mungu dhambi zetu. Hawakumwambia istaghfir lana dhambana, tuombee msamaha dhambi yetu moja. Walimwambia dhambi zetu nyingi, kwa sababu wao wenyewe wajijua kwamba wao hawakufanya dhambi moja kwa Yusuf, bali walifanya dhambi nyingi. Na Qur'ani ikapokea ikaeleza kabisa, qalu ya abana istaghfir lana dhunubana, baba tuombee Mungu atusamehe madhambi yetu, kwa sababu walifanya madhambi mengi kwa ndugu yao Yusuf alayhi salatu wassalam. Sasa hapa ndipo tunapopata kasisi leo katika mazungumzo yetu ya hii Ijumaa ya leo. Tunataka tupige baadhi ya mifano ya madhambi ambayo huenda mimi na wewe tunayo, na bila kujua huwa yanatutengenezea tukafanya tena madhambi mengine. Bila kujua Yanasababisha kuzalikane madhambi mengine. Lau tutajiepusha na hayo madhambi, basi na yale ambayo yangezalikana pia tutajiepusha nao automatic. Lakini lau tutayafanya hayo madhambi bila kujua, tutaingia katika kufanya tena na madhambi mengine mengine, kwa sababu tumefanya madhambi ambayo yanazaa madhambi mengine. Dhambi la kwanza ambalo lazaa dhambi lingine na lawezekana tunalo ni dhambi la atakabbur, kuwa na kibri. Kibri kwa baadhi ya watu ni sifa, kwa baadhi ya watu ni kujivunia nacho. Yani yuwaona mtu, mimi huku kuwa na kibri kwangu ndiyo kitu ambacho chanikuza mbele za watu. Kuna watu kwa wao kibri ni kitu cha kujivunia, lakini sheria yetu ya Uislamu yatuambia kibri ni kitu cha kukikimbia, kwa sababu ni kitu cha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu ametujulisha katika hadithi Qudsi kwamba kibri ni chake yeye, ni vazi lake, na yoyote atakayejaribu kujipamba na vazi hilo, hadithi ikatwambia Mungu yuasema nitamvunja vunja, kumaanisha Muislamu hatakikaniwi kujipamba na vazi la kiburi. Kibri, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekizungumza katika hadithi kikoje, ili mimi kama ninacho nijijue na wewe kama unacho ujijue. Kila mmoja hampimi mwenzake, yajipima yeye. Mtume akatwambia alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Najiangalia mimi na wewe wajiangalia, na kila mmoja ajiangalie yeye. Je, wewe wakataa haki? Ukiujua huu ndo ukweli, waufuata ama waukataa? Ikiwa ukiujua ukweli waukataa, hiyo ndiyo kibri. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kudharau watu. Unayo tabia ya kudharau wengine? Hawa wote si lolote, mimi hapa ndo mwenyewe. Unao tabia ya kuona watu wote wako chini yako, yaani ukiwa wewe watu wote hawafai. Ikiwa una tabia ya kudharau watu, kibri kwako kiko, usitafute maana zingine. Kibri kiko hivyo, ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza, alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Sasa jambo hili la mtu kuwa na kibri akawa yadharau watu, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani pia aliligusia. Wanazuoni katika kutafsiri wakasema hapa Mungu alikuwa yuamaanisha kibri. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khairan minhunna. Enyi muloamini, jamii hii isidharau jamii hii, watu hawa wasiwadharau watu hawa, huenda wanaodharauliwa wakawa bora kuliko wale wanaowadharau. Na wanawake pia wasidharau wanawake wengine, huenda wale wanawake wanaodharauliwa wakawa ndio bora kuliko wale wanawake ambao wanawadharau wale. Mwenyezi Mungu aliposema maneno haya, katika wanazuoni waliosema hapa Mungu yuamaanisha masala ya kibri ni al-Imam Ibn Kathir, akatwambia yanha ta'ala ani sukhriya, hapa Mungu yuwakataza tabia ya maskhara, la yaskhar qaum, Mungu yuwakataza watu wasifanyiane masikhara. Masikhara nini? Akasema wa huwa ihtiqaru nnasi wal istihza'u bihim, masikhara ni kudharau watu na kuwafanyia istihzai. Kudharau watu ndo ile Mtume alosema kule, ndo kibri hicho. Mtu anapokuwa na tabia ya kibri, Huyu wewe jua kabisa kuna madhambi mingi ambayo yatazalikana kwake kwa sababu ya kile kiburi alichonacho. Mfano wa madhambi yatakayozalikana, aweza mtu kwa sababu ya kiburi akaamua kubakia katika jambo la madhambi, jambo la makosa, kwa kukuonesha wewe tu utanifanya nini? Utanifanya nini? Ah, ndio sibadiliki. Utafanya nini? Yaani kile kiburi kile akaamua, wakati amwambia ndugu yangu hivi sivyo, lakini Mungu hapendi hivi, ni dhambi. Akwambia Mungu huyo amjua peke yako, haya ndio unafanya, utanifanya nini? Yaani kusudia akakuonyesha, imetokana na kiburi. Kile kiburi kikazaa dhambi lingine la kwamba ndo nitafanya sasa. Ah, nikuone utafanya nini? Panda juu, shuka chini, ndo nishafanya. Kibri. Kibri chaweza kikazaa madhambi ya mtu kutaka kujionyesha mbele za watu, yaani kila wakati akiwa mbele za watu aonekane yeye ndo yeye, kwa sababu kile kibri chake. Kibri chaweza kikapelekea mtu akadharau mpaka wasomi wa dini. Yasema nini yule? Ana nini yule? Bwana mmoja ana pesa sana, aliswali msikitini siku ya Ijumaa, msikiti mmoja tena katika misikiti ya hapa hapa Bamburi. Baada ya swala ya Ijumaa akamfuatilia imamu, akamwambia, sasa ndo khutba gani uliokuwa ukitoa leo? Katafuteni khutba za kuzungumza. Khutba iliyokuwa imetolewa ni gani? Ilikuwa ni umuhimu wa kuishi vizuri na jirani yako. Ndio khutba gani uliotoa? Potezea wakati tu. Kibri. Mwenyezi Mungu atukinge na kibri. Sasa hufikia mahali mtu mpaka kuwadharau warathatul anbiya, mawarithi wa manabii, kwa sababu ya kile kibri. Bali mtu aweza akaamua kubakia kwenye ujinga kwa sababu ya kibri. Mimi hata kama sijui, lakini siwezi kwenda kujulishwa na yule pale, bora mbakie mimi sijui, bora mimi mbakie sisomi, lakini sisomeshwi na yule pale. Kibri. Kibri ni miongoni mwa madhambi ambayo kwamba yatamsababishia Muislamu afanye na madhambi mengine. Tuliache ila kwanza, wakati nimeona hapa ushaanza kumalizika. Katika madhambi ambayo kwamba yatamsababishia mtu aende akafanye madhambi mengine ni shahadatu zur, mtu kula kiapo cha urongo. Yaani umeapa kabisa, kwa sababu nimeitwa nikatoe ushahidi na najua fika mimi huyu ndo yadhulumu huyu, lakini ni mtu wangu. Nikisema huyu ndo alodhulumu aweza kafungwa. Wacha niape kwamba huyu hadhulumu, yule ndo anayedhulumu. Nikambandikizia lawama mtu mwingine na nikala na kiapo cha urongo, akaadhibiwa mtu ambaye maskini alikuwa hana hatia yoyote kwa kile kiapo changu cha urongo. Wanazuoni wasema katika kumpokea Mtume sallallahu kwenye hadithi, siku moja Mtume alikuwa ameketi kwa kutegemea, akawa yaambia masahaba, ala unabbiukum bi akbaril kabair, jamaa, si niwaelezee madhambi makubwa zaidi ya madhambi makubwa mengine? Ah, Rasulullah, tueleze yapi? Mtume akamwambia, la kwanza al-ishraku billah, la pili uququl walidain, kumshirikisha Allah na kuwakata wazazi wako wawili na kuwaasi. Haya madhambi mawili ni katika madhambi makubwa kuliko madhambi yote. Mtume baada ya kuwataja haya alikuwa ametegemea hadithi yasema, wakana muttakian fajalas, alikuwa ametegemea akaketi vizuri. Kuna lingine la muhimu nitaka niliseme, akaketi vizuri Mtume, kisha akataja la tatu. La tatu ni lipi? Ni haya masala ya viapo vya urongo. Mtume akasema, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Katika madhambi makubwa ya madhambi yote ni mtu kuzungumza urongo au mtu kuapa kiapo cha urongo. Kiapo cha urongo, pale ulipokiapa kuna madhambi mengine yatazalikana, ikiwemo Aweza dhulumiwa mtu ambaye kwamba alikuwa asidhulumike. Aweza kosa haki yake mtu ambaye ilikuwa asikose haki yake, na haya yote ikawa sababu ni wewe kwa kile kiapo chako ulichokiapa cha urongo. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambia wajtanibu qawla zur. Katika kuwasifu waja wema akatuambia walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Kiapo cha urongo. Ndugu zangu Waislamu, nisisahau kuna haya mambo ya kutumia vyenye kubadilisha akili, kutumia mihadarati ya aina yoyote. Hatujataja jina kumaanisha twaizungumzia yote, kila kinachobadilisha akili. Hivi vitu vyenye kubadilisha akili mtu vyampelekea akafanya madhambi mengine kwa sababu ya hivyo vitu. Kwa mfano, ezekana mtu alikuwa yataka kumtukana mtu fulani, lakini hawezi, macho makavu makavu, yaambie wenzake, ngojeni nende nikampigie pafu tatu yule atanitambua. Kumaanisha kile atakachokwenda kutumia ndicho kitakachomtengenezea yeye kufanya madhambi ya kutukana. Lau si hicho hangeweza kumtukana. Sasa baada ya kwenda kutumia, kwaweza kukazalikana madhambi matatu mpaka manne. Kwanza, kule kutumia ni dhambi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama tayari ashakataza. Mtume ametuambia katika hadithi, kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram, kila kinacholewesha kikaubadilisha ubongo, chafanya ubongo wako hauko kama kawaida, hauko kama vile hujatumia. Mtume asema hicho ndo tembo sasa, na kila kinacholewesha ni haramu. Sasa mtu anapokwenda kufanya itampelekea afanye madhambi mengine. Kwanza aweza kwenda kutukana na kutoa maneno ya ufidhuli, hata mtu hajamfanya lolote, kapita mahali tu watu wameketi akawatukana wote, kwa sababu ametumia kilevi, kwa sababu ametumia mahadarati. Lakini sio hivyo tu, yaweza ikapelekea kupigana na watu kwa sababu ya kile kitu. Na Mtume ametuambia sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Yaweza ikampelekea pia hata kumwaga damu ya mtu kwa sababu ya kile kitu alichokitumia, ikawa kushika silaha na kumkata mtu, kumnyang'anya mtu kwake si lolote. Kabla hajatumia silaha hangeweza kumshikia tu hivi hivi, uso mkavu, macho makavu na akili zake timamu, hangeweza. Lakini baada ya kutumia ule mhadarati imempelekea yuwaweza kufanya kitu chochote. Na miongoni mwa vinavyopelekea mtu aweze kufanya hayo ni tembo. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, alkhamru ummul khabaith, tembo ndiyo mama wa machafu yote, kwa sababu jambo ambalo huwezi kulifanya siku ukitumia tembo, ama hivyo vingine utaweza kulifanya bila wasiwasi wowote, utaweza kulifanya. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, kama kuna mambo twafaa tujitahadhari nayo, basi ni kujitahadhari na madhambi ambayo kwamba tabia yake huwa ya kupelekea wewe uende ukafanye tena madhambi mengine. Sio kuwa haya ambayo hayakupelekei kwenye madhambi mengine ndio uyafanye. Ni haramu kuyafanya, hilo halina wasiwasi, lakini haya yafungulie macho, kwa sababu yatakufanya wewe uwe ni mja wa dhambi, yatakufanya wewe uwe ni mja wa shari daima milele. Insha Allah taala, kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.